Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekutana viongozi ya makingi ya jamii ya Wardei, Uluana, kingi ya Munyayaya pamoja na wazee wa Orma. Madhumuni yetu ya kukutana hapa ni ajili ya amani. Tunasema wa vijana ya Uluana na ya Wardei, sisi viongozi wenu tumekubaliana amani. Tunasema mchukue hiyo mito, tukubali amani. Hatuwezi kuangalia zaidi ya hapo damu ya vijana wetu wakimaika. Jamani, hata nyinyi sisi viongozi wenu mmetuaibisha, mnatuaibisha. Mnajua amani tumezungua katikati yenu, tulikuwa tukimwambia nyinyi amani. Sasa hii mahali mlitufikisha si mahali mzuri. Tunasema tunataka mchukue amani, kila moja aweke silaha chini, iwe banga iwe nini, na hatukwami hapa, tutaendelea kuboreshit kuja kwenu kumwambia amani iliyoko. Kwa hivyo nasema yangu ni hayo, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhan Divayu Babisan, mfalme wa jamii ya Wailwana. Nachukua hii fursa kuomba jamii zote mbili, jamii ya Wardei na jamii ya Wailwana, na hususan vijana. Tafadhali muweke silaha chini, mupokee amani. Ile mahali tumefikia, tumefikia mbali. Shule zimefungwa, watu wanalala nje, tunaogopana. Na nafikiri mulisikia amri kutoka kwa serikali kuanzia tarehe 12 mwezi wa tatu mpaka tarehe 12 mwezi wa nne, watu watulie, kafyu. Na sisi sultano wawili na wazee tunamtangazia amani, tutafika mashinani kuanzia saa hii kuendelea. Hatutaki uvamizi wowote. Serikali imetutangulia na tuko chini ya serikali. Walimaki zile area zote wakasema watu watulie, so itakuwa aibu tuchukue advantage ya tangazo la serikali, tushike amani, wanafunzi warudi shule. Mitihani ya mwisho wa muhula haijafanyika, mitihani ya kitaifa iko njiani. Itakuwa aibu kwetu, itakuwa aibu kwa vijana wetu. Tafadhali tupokee amani.
Barakatu. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kukutana hapa kwa mambo ya amani. Mimi kama naitwa Mahamudu Wario Kinga, jamii ya Munyoyaya, ndio sasa mediator, niko katikati ya Wailwana na Wardei, na mimi ndio chairman hiyo mkutano ambao tutaenda kufanya bura siku ya Alhamisi. Tunaomba ile kitu tunapigania mimi sioni, na tangu wakati kabla haijaanza sisi Munyoyaya tumesoma katikati ya kuzuia pande yote mbili, na tunakubaliana na mpaka saa hizi tunakubaliana kwamba amani itapatikana, na tunasema Kimunyawa wanasema vita haizai nini kijana. Kwa hivyo sisi ambao tunaongea hiyo lugha nataka tuelewe pamoja na Wailwana na Wardei, tafadhali hiyo silaha iwekwe chini, amani idumishwe. Asanteni sana.